Ehe, ongea.
Jamani, unafanya dhihaka kwa kumswalia Mtume. Sasa iko hivi, wewe huna haki kwa Amina na Amina vile vile hana haki kutoka kwako. Utabaki tu kuwa baba yake, kwa sababu wewe na dada yangu mlifanya makosa kwa kuja kwake Amina hapa duniani. Wewe na dada yangu imekuwa ni sababu tu ya Amina kuja hapa duniani, lakini haikuwa halali.
Tulia tuishi, tulia tuishi, tulia tuishi, tulia.
Mzee Akida, hata matusi yako rejareja. Kwa hiyo nataka kusema mimi, Amina, dada yako, sisi watu wa haramu eh?
Hapana, umenielewa vibaya.
Hapana nini? Unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini ambacho mimi sijakielewa? Wakati mtoto wangu unaye wewe na unachukua jukumu la kumuozesha.
Hapana shemeji, umenielewa.
Hapana nini shemeji? Mtoto wangu posa umepokea wewe. Ndani ya siku 3 siku 4 sijui ataka kumuozesha. Hapo hapo. Unataka kuniambia nini?
Sikiliza shemeji.
Akida, mimi na wewe shemeji haupo. Ungejua heshima ya shemeji wala usingechukua maamuzi ya kumuozesha mtoto wangu. Yaani mimi nimengemuka, yaani wewe unachukua maamuzi ya kumuozesha hapo hapo mwanangu. Hapo taarifa zako unanipa kwa simu. Kwa naona hivi nyanya.
Shemeji, sio mimi ninayejiamulia, ila ni sheria ya dini na mwongozo wa dini yetu ya Kiislamu unavyozungumza. Amina hana haki ya kurithi mali yako pindi utakapoondoka duniani, na vile vile wewe huna haki ya kurithi mali ya Amina atakapofariki, ila mnaruhusiwa kupeana zawadi tu kwenye sehemu ya mali zenu, na hata masuala ya ndoa, wewe huna haki ya kumwozesha Amina mpaka labda Amina achague walii wa kumwozesha na sio wewe.
Akida, sasa na mbuzi kumpigia gita. Mimi sikuelewi. Mwambie hao wauaji babake ameogoma, hapa ndoa hakuna. Hapa mnamchukua mwanangu. La sivyo hapa ndoa hakuna. Waje mgeni nani? Tuanze upya. Huyu Amina mtoto wangu mimi hana kwao na hajatambikiwa na hajafanyiwa mambo ya kimila. Halafu nataka umuozeshe. Atazika watoto kila siku.
Hebu kaa chini.
Mshangazi, sio haki kabisa. Mimi hata simuelewi mzee Pazi. Hata sijui nimweke kwenye kundi gani.
Nisikilize Amina binti yangu. Usiseme hivyo. Unanielewa? Pazi ni babako yule. Tulia.
Unaniambia nimuite baba?
Sasa nakwambia hivi, hizo imani zimepitwa na wakati, bado uko kwenye mwaka bara saba. Hapa msimamo wangu ni kwamba ndoa itafungwa kama kawaida, hakuna kubadilisha ndoa. Unanielewa? Ninachokuomba mzee mwenzangu, ukae pale usikilize ndoa ipite, na ikiwezekana umuone huyo mkwe wako, msije mkakanyagana kwenye magari, maana najua akili zako mbovu wewe.
Sikiza wewe Akida, mimi ndio Pazi wa Pazi. Hii ndoa sina lazi nayo.
Mzee Pazi, hebu subiri kidogo. Subiri kidogo tafadhali. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Sasa naomba tuongee kidogo. Leo ni siku ya sherehe kwa mtoto wako. Unamkosesha raha mtoto. Haya makosa ya kwangu mimi. Kwa hiyo nakuomba bwana mzee, turudi tukamalizie shughuli. Nisamehe mimi, sio makosa ya Amina. Tafadhali bwana.
Shangazi, nitabaki kumheshimu kama baba yangu aliyesababisha mimi kuja duniani. Lakini hana ubaba wowote kwangu. Mimi sijawahi kuona huduma yake yoyote tangu nilipokuwa mdogo, mamangu aliponiacha katika mikono yenu. Miaka 12 imetosha kabisa mimi kuelewa kila kitu.
kilichokuwa kinaendelea. Ubaba hauishii tu shangazi katika kutoa mbegu, bali katika malezi ya mtoto na pia kujitoa muda wako na mwanao ili mjenge mahusiano baina yenu. Wewe na mjomba ndio mimi nawachukulia kama baba na mama yangu. Mmepambana sana na mmepigana vita kubwa sana juu yangu. Yaani na sitaweza kuwalipa kwa hilo, ni Mungu tu mwenyewe ndo anayejua.
Mimi nakuelewa. Tulia. Njoo. Njoo binti yangu. Hata usijali.
Karibu chai mume wangu. Chai tamu iliyoandaliwa kwa mikono yangu. Na kama ikitokea pana mapungufu, natanguliza samahani.
Bila shaka kwa harufu hii nzuri inayosikia itakuwa imesadiki utamu wa mpishi wake, na bila shaka kwa harufu hii nzuri inayosikia itakuwa imesadiki utamu wake na ubora wa mikono ya mpishi wake. Asante sana mke wangu, wewe ndo TBS wangu. Wewe ni fundi sana mke wangu kwenye mapishi.
Asante mume wangu.
Mke wangu,
Babe,
nimeghairi kuoa.
unasemaje mume wangu? Na kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa kwenye rehema za Mungu, ilhali yeye Mola ametukataza kukata tamaa? Na ufikirii kama utamuumiza Amina na kuvunja moyo wake? Mume wangu, muogope Mungu.
Mke wangu, unajua kuwa nakupenda sana. Wewe kwangu ni siri, ingawa siri hufichwa na kuhifadhiwa moyoni, ila wewe kwangu ni siri iliyo wazi, isiyofichika, siri iliyoletwa ili kutuunganisha tuwe pamoja maisha yetu yote. Mke wangu, muda mwingine nakuwa sijiamini, nahofia usije ukaniacha. Unajua mimi ni komando, lakini ni mdhaifu kwako mke wangu. Kiukweli mke wangu, uzuri wako, macho yako, mahaba yako, ukarimu wako, kujali kwako, na mapenzi yako, hivi vyote vinanifanya muda mwingine niogope hata kukusifia. Naogopa kinywa changu kisije kikakosa maneno mazuri yanayoendana na uzuri ulionao. Naogopa kinywa changu kisije kikakosa maneno mazuri yanayoendana na uzuri ulionao, mke wangu. Mke wangu, uzuri wako, macho yako, ukarimu wako, kujali kwako, lipsi zako, mahaba yako, kiukweli hivi vyote kiukweli vinanifanya muda mwingine niogope hata kukusifia. Naogopa mke wangu, mdomo wangu usije ukakosa maneno mazuri yanayoendana na uzuri ulionao. Mke wangu, mimi ni sawa na upepo mkali unaovuma kwa kasi, lakini naahidi kukilinda kiota chako.
Kuhusu mimi, ondoa shaka, ili nimeshalipokea kwa mikono miwili. Ila wewe ndiye utakayetufanya sisi tudumishe upendo au tupandikize chuki. Na kuomba usimame imara mume wangu, na usikae upande mmoja. Jiepushe na maneno maneno.
Nilikupenda kwa moyo, wewe toka vumilia, waitesa yangu roho, japo sitojutia.
Isije kutokea Amina akakwambia neno kuhusu mimi, basi wewe ukalileta kwangu, au mimi nikamsema Amina, wewe ukalipeleka kwake.
Nilikupenda kwa moyo, wewe toka vumilia, waitesa yangu roho, japo sitojutia.
Ukifanya hivyo utaharibu amani ya familia, chuki itatawala, na mwisho wa siku magomvi yatazaliwa. Na kuomba usimame imara mume wangu.
Ruhusa kunitumia, japo chozi latiririka, moyoni nimekuridhia, daima sitojutia. Kwako mi dhaifu kwa wema, huba lako sijiwezi, mapenzi mzigo jamaa, kutua ndo siwezi. Mola anashuhudia, maombi tanijibia, haki yangu nasubiria, nuru ya pendo
Mndewa, leo ndo nimeamini ule usemi maarufu wa wahenga usemao kuwa siku zote usiku wa deni hauchelewi kucha.
Kidile mwali kivika. Yaani leo ni mwendo wa hivi tu kaka.
Shangwe, haujui tu jinsi gani jambo lilivyonikawaza. Sina jinsi tu, lakini
Ah, Mwinyi. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Unajua kwa taswira ya nje umepata mke mwema. Aya, wewe kiranga kipi kilikupeleka kwa Amina? Unajua mkeo anakupenda sana na kukuthamini. Mpaka ametaka umuoe Amina. Wangekuwa visabengwa mjini, ndugu yangu, ushasalilika. Haki ya Mungu tena.
kiukweli najuta kaka, najuta mno. Unajua mke wangu Sonia huwa ananipa huba zito sana,
Wacha wewe.
lakini niliendekeza matamanio ya kiume, mwisho nikazama mazima kwa Amina na Amina akakolea. Ona sasa, leo hii jioni naongeza mke wa pili pasipo kutarajia.
Mwinyi, mimi nakuomba ukafanye uadilifu. Siku zote unapaswa ulikumbuke hili ndugu yangu. Ukifanya tu hiana kwa mkeo mkubwa, eti kwa ujio tu wapi mdogo, haki ya Mungu unapata laana ya ndoa. Sikufichi, nakwambia kweli.
Audhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu aniepushe na hilo. Kiukweli nimedhamiria kubadilika kaka, nahitaji kubadilika haswa.
Haya ndugu yangu, mimi nakwambia dua Mungu tu akuwezeshe. Ingawa sijui nitaweka wapi sura yangu kwa shemeji.
Ah, Ukweli nahitaji dua zenu, maana hili jambo ni zito sana. Unajua, inafika kipindi natamani hata hii ndoa yenyewe kuahirisha.
We. Umepatwa na nini tena Mwinyi?
Kiukweli nampenda sana mke wangu Sonia. Sonia ni mwanamke pekee wa maisha yangu.
Wacha wewe.
Sonia ndo mwanamke alionifundisha maji nisite mimi.
Usiniambie.
Sonia ni mwanamke zaidi ya mwanamke.
Ehe.
Sonia ni mke.
Wacha.
Mke wangu.
Ehe.
Najuta kwa nini nilimkosea.
Sasa kwa nini ulimsaliti Mwinyi? Eh?
Haujakuwa. Ukikua utaelewa. Na ibilisi tu naweza kusema alinipitia. Lakini kwa mke wangu Sonia napata huba zito.
Kaka, una kazi nzito sana. Na hapo bado Amina hajaanza matashtiti yake. Ila mimi kikubwa nachokuomba, wewe zingatia sana kutenda haki.
Na mke wangu.
Uko wapi mume wangu?
Nakuja mke wangu, nipo na Jumbe hapa, nikupe ongee naye. Huyu hapa huyu.
Hapana mume wangu, ninakuamini, ila nakuomba nyumbani kipenzi.
Sawa mke wangu, nimekuelewa mahabiti wangu.
Sawa.
Nakuja. Ndio. Nishaitwa makao makuu.
Sawa Rwanda. Wewe wahi ndugu yangu.
Okay.
Mambo pale.
Ishu pambe leo.
Pambe.
Toto
Toto toto hilo toto toto hilo toto toto hilo toto toto tunalipenda.
toto hilo toto toto hilo toto toto hilo toto letu toto toto hilo
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu nakuja.
Mke wangu. Mambo yanaendaje huko?
Ah, kwa baraka za Mungu mume wangu, kila kitu kinaenda vizuri.
Ndio. Aha. Unajua kwa nini nimekuita?
Sijui kwa nini.
Ninyi wanawake mambo yenu yanaenda taratibu taratibu sana. Sasa isije wageni wakafika wawaje hapa, utakuta vitu havijawa tayari. Utanitia aibu mke wangu.
Ah, mume wangu Hapana bwana. Wala hata situkutia hivi. Kila kitu kinaenda vizuri kama kilivyopangwa.
Kweli?
Upo. Wala hata usijali.
Unajua ni kwa nini? Sisi hatujabahatika kupata mtoto. Amina tumemlea kama mtoto wa kumzaa wenyewe. Sasa mambo yake mimi nataka yaende vizuri kabisa. Yaani mambo yakifanikiwa najihisi kama Amina nimemzaa mwenyewe.
Na mimi hivyo hivyo mume wangu, hata usijali. Kila kitu kinaenda sawa sawia.
Basi chereko tu. Yaani mimi hapa furaha tu.
Tulia bwana wewe.
Nenda kaendelee, nenda kaendelee na kazi.
Nimetengeneza fikira ulimwengu mzuri namna hii, kumbe dunia ni zulia na kanyagwa maumivu siyasikii. Tulia, tulia, tulia mume tuishi, acha kutangatanga vizuri haviishi. Mchele ni ule ule, tofauti ni mapishi. Tulia, tulia, tulia mume.